Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kusisitiza msimamo wa kupunguziwa kodi kwa taasisi zote zitakazowaajiri watu wenye ulemavu kwa lengo la kuhakikisha usawa miongoni mwa wanajamii. Kauli hiyo imerejelewa na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Ndugu Abdallah Hassan Mitawi, katika mazungumzo yake na KTV mara baada ya kufungua mkutano wa kujadili mpango mkakati wa idara ya watu wenye ulemavu.
Tokea sheria ilivyopita, ile sheria ya watu wenye ulemavu, sheria namba 9 ya mwaka 2006 inazungumzia kwanza inazungumzia haki kwa mtu mwenye ulemavu, naye ana haki ya kuweza kupata ajira. Lakini pia inazungumzia pia utaratibu, kwa maana kwamba kunapotokezea mtu mwenye ulemavu ameomba kazi ambayo akatokezea mtu mwingine ambayo si mlemavu akaomba kazi ile, sifa zikawa zinalingana, hata yule mmoja amezidi kidogo, basi kwa mujibu wa sheria ile ya watu wenye ulemavu, mtu mwenye ulemavu anatakiwa apewe kipaumbele katika ajira.
Kuhusiana na uendelevu wa mkakati huo, Bwana Abdallah amesisitiza kuwa serikali inaendelea na utaratibu huo, hivyo ni wajibu wa wenye taasisi hizo kuhakikisha wanachukua hatua zinazostahiki.
Lakini kwa kutambua kwamba swala hili la ajira kwamba lipo sehemu mbili, kwa maana unazungumzia serikalini, lakini pia unazungumzia watu binafsi. Sheria ile ile imewekwa vivutio kwa sekta binafsi, ikitokezea kwamba umemwajiri mtu mwenye ulemavu kwamba wanapata pungufu katika baadhi ya kodi, imo ndani ya sheria. Kinachotakiwa taasisi zile za sekta binafsi za biashara ili kunufaika na hizo incentives ni kujulisha taasisi zinazohusika na masuala ya watu wenye ulemavu, ambao kimsingi hapa tuna idara ya watu wenye ulemavu ambao wao baadaye watawasiliana na waziri anahusika na watu wenye ulemavu, ambao waziri kwa maelekezo na utaratibu uliowekwa kwenye sheria ile ya watu wenye ulemavu anamwandikia waziri wa fedha, ambao kimsingi kwa mujibu wa sheria ndio mwenye mamlaka ya kusamehe kodi yoyote ile ambayo imepitishwa rasmi kisheria na serikali. Kwa hivyo nitoe wito kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi kwamba katika mwaka wa fedha unaofuata tuweke kipaumbele basi, ili tuwe mfano, angalau kila wizara unapoenda uweze kuona watu wenye ulemavu.
Ni wajibu wako basi, ewe mwanajamii, kuhakikisha unachukua hatua katika kuhakikisha unatoa na unazingatia usawa kwa wanajamii wote bila kubagua walio na ulemavu. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.